Hatimaye Kajala Masanja ameombwa amwombe msamaha Hamisa Mobetto haraka iwezekanavyo kwa tuhuma mbaya ambayo alimpatia. Hivi ushai kujiuliza kwa nini urafiki na ukaribu wa Kajala pamoja na Hamisa ulivunjika? Hii nitakukumbusha nyuma kidogo, na kwa nini watu wanasema Kajala anatakiwa kumwomba msamaha mkubwa sana Hamisa Mobetto. Unafahamu pia kama wamewahi kuwa marafiki wakubwa? Dunia ya duara bwana, alijisemea darasa pia mtu mmoja hawezi kujaa au vipi? Ni juze tu kwa kile ambacho utakuwa una wish kuniandikia, maybe unajiuliza unaandika vipi vipi. Press ni moko hapo down imeandikwa comments open, then niandikie kile ambacho utakuwa nacho. Niambie tu binamwe, milango ni hili hapa bana, hii bongo ni ya moto kweli kweli, so mimi siwezi au vipi bwana? Hatari na nusu. Dar es Salaam Tanzania inakuaje? 254 Kenya, bila kusahau ndugu zangu UG Uganda, East Africa nzima unaitazama na kuisikiliza Hot Chamber, dunia nzima pia naamini tunasikilizana fresh kabisa. Hii ni good time pia ambayo umegumiana na Hot Chamber na inapendeza ile kina manoma. Bana, kwenye Instagram account story ni moja tu sasa hivi. Wengi wamesanuka pia kwamba Hamisa alizushiwa tu kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake yeye pamoja na Paula. Nikurudishe nyuma, as I told you pia. Kuna time kipindi ambacho Rayvanny alipelekwa polisi na Harmonize. Kuna video ilitrendi siku mbili nyuma before, na ilikuwa inasemekana kwamba Hamisa anamtumia Paula kumdangisha ama kuingiza pesa. Sijui kama tunaelewana hapa. Story naikumbuka vizuri kweli? Story ilikuwa hivi, ilisemekana kwamba Hamisa amemgeuza Paula kitega uchumi kwa sababu Paula ni kama akili ni za kitoto hivi. Kwa hiyo Hamisa amekuwa anapiga pesa kwa kutumia mgongo wa Paula, kwa maana ya kumtafutia mabwana, alafu Zeni anakuwa anapiga pesa. Hii time iligundulika kwamba Hamisa ndiye aliyempeleka Paula kwa Rayvanny kule room, mpaka zile picha baadhi na video zikavuja na ikapelekea Rayvanny kupelekwa polisi kwa sababu ilionekana kama anatoka na mtoto wa shule ambaye yuko chini ya miaka 18. Hii ni moja pia kati ya kesi ambayo ilimfanya Rayvanny asote sana na ikapelekea pia Harmonize kuchochea sana kwamba jamaa ikiwezekana afungwe, kwa sababu Harmonize aliandika waraka mrefu akimtagi mpaka waziri mwenye dhamana kwamba Ray amekosea kwa kutoka na mtoto wa shule. Hiyo time Ray pesa nyingi sana zilimtoka, lakini tuliambiwa Hamisa ndo kwadi bwana. Sasa ni hivi, kwa nini watu wamemgeuka Kajala kwamba muombe msamaha Hamisa? Ni baada ya kushuhudia drama nyingi sana ambazo zimefanywa hapa katikati kati ya Paula pamoja na mamake mzazi K Masanja. Na watu wengi wanasema Kajala bana ulimkosea sana Hamisa, kumbe ni tabia tu za mwanao Paula. Lakini wengine wanasema tumekuja kugundua pia mama ndiyo chanzo, wala sio Hamisa Mobetto. Hamisa mpaka sasa hivi amepiga kimya tu, hajaiongea lolote tangu ya hizi drama zote zinaendelea, mitikasi inatokea hapa na pale, na kubwa zaidi ni kwamba hata kwenye reality show yao Hamisa hajahusishwa kwa sababu hayuko poa yeye na Kajala Masanja. Unafahamu kama moja kati ya jambo ambalo huonekana kwenye vitu kama reality show hizi ni pamoja na yale matukio ya kweli ambayo yamewahi kutokea. Sasa hili la Hamisa halijakuwepo mpaka leo kwa sababu hawako poa. Hamisa alimind na alijitoa kwa sababu Kajala alionekana kama anambebesha lawama kwamba Hamisa ndo anamharibu mwanae, ila yeye kama mama hayuko kwenye saidi hiyo hapo. Leo kila mtu amemgeuzia Kajala lawama kwamba kwa nini ulimtwisha Hamisa mzigo wa miiba ambao haumuhusu wakati ni tabia tu ambazo mwanao yuko nazo. I think pia Hamisa alijisikia vibaya sana kwa sababu since this day Hamisa hajai kuwa karibu tena na Paula, amekuwa akiendelea na maisha yake. Unajua ni nini? Kuna time Hamisa ni mtu ambaye anapiga kimya sana, yani si mtu wa kujibujibu ovyo, yani zikitokea mambo yeye anatulia, anaendelea na maisha yake, alafu waga hataki kabisa kuongea chochote. So hajai kuongea chochote mpaka leo, lakini mpaka sasa hivi wabongo wengi Instagramuni huku wanamuomba pia Kajala bana, hebu kaa na Hamisa myamalize bana, ulimtwisha mzigo wa mwiba ule ulikuwa mkubwa sana, vitu ambazo hafanyi afu anakuja kusema kwa anafanya na kwaje Kajala bana. Oi, hebu niandikie kile ambacho nakimiliki sasa hivi kutoka kwenye kichwa chako bana. Mimi nitaaminia kinoma noma. Wewe niambie tu binamu, mimi naitazamia Hot Chamber kutokea viunga hivi hapa. Hili jambo linaendagaje endagaje, itakuwa inapendezagaje pendezagaje, itakuwa fresh sana. Unajua ni nini? Hot Chamber ndio chama ambalo limetoa stress za wana wengi sana. So enjoy. Ni hapa ni good time na good vibes. See you.
Next time until me again.